Hali gani mwanamichezo wa Spoga Online, karibu tuendelee kusogezea stori mbalimbali, na kubwa zaidi ni kuhusiana na klabu ya Yanga ambao wao leo hii wanarejea nchini Tanzania mara baada ya kuweza kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa kombe la shirikisho barani Afrika wakiwa ugenini nchini Tunisia, na tayari kupitia uongozi wa klabu ya Yanga, afisa habari wa Yanga Ali Kamwe, lakini bila kuwasahau Engineer Hersi Said, lakini Arafat makamu wa rais wa klabu ya Yanga, lakini pia na baadhi ya viongozi wengine wa Yanga ambao tayari wamethibitisha kwamba klabu hiyo inawasili leo mchana saa 8 kamili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Kambarage Nyerere. Yanga wanarejea leo saa 8 mchana, lakini mbali na hapo Haji Manara yeye amethibitisha kwamba klabu hiyo ikitua Tanzania itafanya mapokezi kidogo kwa ajili ya kuwafurahisha mashabiki na wapenzi wa klabu ya Yanga ambao walikuwa na shauku kwelikweli kwa kuiona klabu ya Yanga inaweza kutinga katika hatua ya makundi ya michuano ya kimataifa mara baada ya kushindwa kufanya hivyo kwa muda mrefu. Hivyo ametoa nafasi kwa mashabiki wa klabu ya Yanga ambao wataweza kuipokea klabu hiyo leo pale katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Kambarage Nyerere, basi kuweza kufika na kuweza kuisindikiza timu hiyo mpaka watakapoenda kupumzika. Na klabu ya Yanga imethibitisha kwamba haitaenda mbali na uwanja wa ndege huo kwa ajili hiyo ni kulingana na kwamba leo tena saa 3 kamili usiku klabu ya Yanga inatarajiwa kusafiri kuelekea jijini Mwanza tayari kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wao wa Ligi Kuu Tanzania Bara wakiwa ugenini dhidi ya Kagera Sugar. Yanga hivyo baada ya kupokelewa katika uwanja wa ndege basi wataweza kuelekea katika hoteli ya karibu na uwanja huo tayari kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wao au kwa ajili ya maandalizi ya safari kuelekea jijini Mwanza. Kisha wakitoka Mwanza wataelekea kule Kagera au Bukoba kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wao wa ugenini dhidi ya Kagera Sugar. Yanga pia wanatarajiwa kuwa na msafara wa viongozi, wachezaji, benchi la ufundi pamoja na wanachama mbalimbali kuelekea huko jijini Mwanza ambapo wanaenda kuzisaka pointi nyingine. Kama unakumbuka klabu ya Yanga wameshawahi kufanya masuala haya ya kuweza kusindikizana mara baada ya kuibuka mabingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambapo waliweka mafuriko kwelikweli kwenye uwanja wa ndege ambapo mapokezi hayo yaliweka historia kubwa barani Afrika na kutengeneza lile tunasema mafuriko ya watu jijini Dar es Salaam ambapo nakumbuka kocha mkubwa wa barani Afrika Pitso Mosimane ambaye amewahi kuwa kocha mkuu wa Mamelodi Sundowns, lakini bila kuwasahau Al Ahly ya nchini Misri aliweza kuposti na kuwapongeza Yanga kwa kitendo kikubwa ambacho walikifanya katika kusherehekea ubingwa wao ambapo waliweza kutoka katika uwanja wa ndege wakaelekea makao makuu ya klabu hiyo Jangwani, lakini wakaelekea katika makao makuu ya mdhamini mkuu kampuni ya GSM katika jengo la Salamanda Tower pale Posta jijini Dar es Salaam. Hivyo Yanga leo hii wanatarajiwa kuwa na nyomi kweli kweli la mashabiki wa klabu hiyo wakisindikiza timu yao mara baada ya kuweza kufanya vizuri katika michuano hiyo ya kimataifa ambapo mara nyingi Yanga walishindwa kufanya vizuri. Endelea kuwa karibu na Spoga Online. Ambacho nataka kukifanya ni kuweza kusubscribe, kushare, kulike na comment ili kuweza kupata mwendelezo wa safari hii, na sisi tutakuwa live kuhakikisha tunakuletea safari ya Yanga kutoka uwanja wa ndege mpaka ambapo watakapoishia. Hii ni Spoga Online.